Tunakuja katika eneo ambalo leo hii ni muhimu sana, ambapo yupo Martin Munene, kwamba wanasema palipo na wazee hapaharibiki jambo, maanake jungu kuu kawaida alikosi ukoko. Wazee wameweza kujitokeza kuweza kuomba na kuweza kutaka Mwenyezi Mungu aweze kuwaletea baraka katika masuala tofauti tofauti ambayo yanajitokeza katika jamii zetu. Martin, mimi naamini kwamba mbali na kuombea taifa, ningependa pia wakuombee ili uweze kupata nguvu na afya ya kuweza kuiangazia mengi kutoka maeneo ya Nyeri.
Naam, asante sana, na bila shaka kama ulivyosema, basi hapa kuna wazee karibu takriban wazee 2000 ambao ni wa jamii ya Wakikuyu ambao wametoka maeneo mbalimbali. Ukiangalia nyuma yangu utaona wengine wana mavazi rasmi ya Wakikuyu. Na shughuli ambayo inaendelea hapa, kama ulivyosema, ni kwamba wanafanya maombezi ya masuala mbalimbali ambayo yako katika jamii ya Wakikuyu, lakini pia katika nchi hii. Na nataka niweze kuzungumza na mmoja wawili hapa waweze kutueleza haswa wanaombea nini na wanatarajia nini. Na tutaanza nawe hapa. Nataka tu kwa kifupi ujitambulishe, unaitwa nani na utueleze labda kwa nini mkafika hapa hii leo.
Majina zangu zote ni Dr. Engineer Muthoga. Mimi ndio National Vice Chairman wa Kikuyu Council of Elders. Sababu ya kukutana leo ni kupatia Wakikuyu wetu mwelekeo. Tuongee, tuwapatie mwelekeo kwa ile mambo inafanyika kwa dunia, kwa Kenya hii mzima. Mambo ya siasa na mambo ya economy, kila kitu. Tukitaka kutoa amri yetu na tuambie watu wetu vile mambo iko na vile mambo yetu, vile tunaona mambo itaendelea.
Naam.
Yes.
Naam. Na ukiniruhusu nizungumze na mwenyekiti. Mwenyekiti, tumeona mkifanya maombi hata hapa tumeweza kuona, tunaona hata wazee wa maombi bado wako hapa. Mnaombea nini na kwa nini?
Kwanza niseme sisi jamii ya Wakikuyu, kabla ya kitu yoyote tunajua Mungu mbele, sababu ndiye anatuongoza. Siku ya leo vile nilisema ni siku muhimu kwetu na siku sio siku ya kawaida. Hii mkutano ni special national delegates ya Kikuyu Council of Elders, na sana sana ni kulingana na vile tumeona mambo mingi inahusu jamii na ingine inahusu nchi yetu, upande wa siasa, upande wetu kama jamii, vile mambo inaenda, tukaitana haraka kwa sababu vile nilisema mbeleni, nchi hii Wakikuyu walifanya kazi kubwa sana kupigania uhuru wa nchi, na wasee wanasikia vibaya sana wakiangalia waone kuna watu wako hapa haoni hiyo haja, watu walikufa kwa sababu ya kutafuta amani na kutafutia nchi hii vile tunaweza endelea. Kwa hivyo tunakutana kama jamii na kama wasee kutoka kila kona hii nchi, tuongee na tutoe msimamo wetu kama wasee na tujue vile tutaendesha jamii yetu na vile tutaendesha hii nchi yetu kama Wakikuyu.
Naam. Na labda kuna swala ambalo watu wamekuwa wakiuliza, hata tuliona Rais Uhuru Kenyatta akiyazungumzia. Tumekuwa tukiona mauaji sana yanaendelea katika jamii, katika nyumbani. Labda nyinyi kama watu ambao wanaongoza jamii ya Wakikuyu, mnaweza sema nini kutokana na mambo ambayo yanafanyika haswa katika nyumba za watu ama katika jamii?
Kwanza na hiyo ni kitu hata mimi kama sisi imetuudhi sana kama wasee, na iko ni moja ile tutaongeleshana hapa, sababu tunajua kuna tambo, lakini tambo lazima watu waongeleshane na lazima tuwaonyeshe njia ili ufike kufikiria wewe utaweza jua uwe mtu mwingine, kuna vile unatakikana kufanya, sababu kulingana na sisi kuwa mtu ni laana. Kwa hivyo sisi tukiongea kama wazee tutaeleza, na vile wazee wataenda waeneze hiyo maneno kila pahali.
Naam, asante. Nashukuru. Anasema kwamba wao wamefika hapa ili waweze kufanya maombi, lakini pia waweze kutoa mwelekeo kwa jamii ya Wakikuyu. Wanasema kwamba kuna maswala ambayo yanaathiri jamii ya Wakikuyu na wanataka watu ambao wamefika hapa kutoka maeneo mbalimbali ya nchi waende ili waweze kusambaza ujumbe ambao utatoka hapa. Pia vile vile wanasema kwamba wanataka kama jamii ama kama wazee wa hii jamii waweze kutoa mwelekeo wa kisiasa na maswala ambayo pia ni maswala ambayo yanahusu nchi nzima, na tutakuwa tukiendelea kufuatilia hii shughuli hii leo tuweze kusikia watasema nini na mwelekeo watakaotoa ni mwelekeo aina gani. Na kutoka kwangu sina la ziada, narejesha kwako studio. Mimi ni Martin Munene.
Martin, umeombewa na wazee.
Nashukuru, wameombea kila mtu hapa, wameombea vijana, wameombea watu ambao wanafanya kazi, wameombea viongozi na wameombea kila mtu. Kwa hivyo hata mimi najua niko kati ya watu ambao wameweza kupata maombi kutoka kwa wazee hawa Rasha.
Sasa kuombea, maana kumekuwa ukihangaishwa hangaishwa wakati unaangazia masuala hayo.
Na wakiomba wananiambia, wakiomba wanasema dhai, sijui usikie vile wanasema hapa. Mtu anaombaje?
Mtu anasema thai thathaiya Ngai thai, Na tukathai mwanake, hiyo ni kusema kijana, Ngai arogũtũria thayũ, ũrotũra na hinya wa mwĩrĩ, ũrogĩa atumia aingĩ, ũrociara ciana ta ngara, ũrotũra nĩ thayũ wa Mwathani.
Aya, amesema ameniombea mimi na ameniombea nipate mabibi wengi, lakini hapo sijui ama nitakubali, lakini wanasema dhai dhadhai angaidhai, wakisema kwamba hiyo wanambariki mtu ambaye wanamwombea.